Tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba ukosefu wa sare za shule, viatu na vifaa muhimu vya masomo unaendelea kuwa changamoto kubwa zaidi kwa wadau wa elimu katika maeneo kame ya ufugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi. Tatizo hili linasababishwa na umaskini na maisha magumu ya wafugaji wanaohamahama. Ili kutatua hili, shirika la Walk with Pride limejipanga kusaidia wanafunzi na kukuza elimu. Oscar Kakai wa Masega anaeleza zaidi.
Shangwe, vifijo na nderemo zinaendelea kutoka kwa wanafunzi pamoja na wazazi wa shule hii. Hii ni baada ya kupokea viatu kutoka kwa shirika la Walk with Pride.
Hapa leo kuna challenges mingi hasa kwa watoto wa shule hapa. Wengi wanatoka kwa familia wale hawajiwezi, hata kununulia mtoto hata uniform ama viatu ni ngumu, ni challenge kubwa sana.
From experience huku mashinani, mtu kama mimi mwenyewe nilienda shule, niliwaenda shule mguu chuma, yani bila viatu. Na sasa ilikuja kwa akili yangu ile memory ambayo nilikuwa napitia hapo awali. Tulikuwa tunaenda shule, imagine msalani unaingia bila viatu, kucheza kwa uwanja bila viatu. Watoto hapa wanatoka mbali kutumia miguu bila viatu. Watoto wanapitia changamoto sana.
Angalia hii around surroundings kuna milima nini nini, so wakitembea wakienda shule wanatembea barefooted, wanakuwa hurt by mawe, miba. Kuna ule mwenye ameamua kukaa nyumbani, but akisikia shuleni kuna peano viatu, si obvious atakuja shule.
Uniforms ya shule kama inawezekana, tunaomba ya kwamba muweze hata kusaidia watoto ambao hawajiwezi.
Hatua ya kupeana msaada wa viatu katika shule za eneo hili itasaidia kuimarisha elimu pamoja na kusaidia wanafunzi kuweza kwenda shule.
Tuna target kununulia watoto wote ama kutembelea mashule zote ambazo ziko along the borderline.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka shule ya msingi ya Ng'weleyo katika kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai Masega.